Chama cha ACT Wazalendo kimeamua kusukuma ajenda ya kuundwa kwa jukwaa la pamoja la vyama vya siasa kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Chama hicho kinaeleza kuwepo na hila za kuwatia wananchi hofu, hivyo ni muhimu kwa vyama makini kushirikiana ili kupambana na changamoto hizo. Hata hivyo, imepokea kwa mitazamo tofauti na vyama vingine namna ambavyo vimekuwa vikiendelea kusapoti. Chama cha National League for Democratic NLD kimesema kina mpango wa kushiriki muungano wa upinzani kwa sababu mwaka 2015 kilishiriki ushirikiano ulioshindwa kuheshimu makubaliano. Katibu mkuu wa NLD Doyo Hassani Doyo akizungumza na Mwananchi Februari 22, 2025 amesisitiza kuwa hakuna sheria inayoruhusu vyama kuungana. Hivyo baada ya kuzungumzia muungano, kinachohitajika ni mabadiliko ya sheria ili kuweka mfumo wa kugawa rasilimali za uchaguzi. Mwenyekiti wa Alliance for Democratic Change ADC Shaban Itutu pia ameweka bayana kuwa chama chake kitashiriki uchaguzi huku kikiendelea kudai mabadiliko ya sheria za uchaguzi na katiba mpya. Kauli mbiu ya chama hicho ni kama mbwai na iwe mbwai, ikiashiria kuwa watashiriki kwa masharti yoyote yale. Kwa upande wake, chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, mwenyekiti wake Tundu Antipas Lissu alishaweka msimamo kama ACT Wazalendo inataka ushirikiano iwaunge mkono kwenye kampeni yao ya no reform no election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Lissu alisema vyama vinapaswa kuungana kwa misingi ya makubaliano yaliyohakikisha usawa badala ya kushiriki uchaguzi katika mazingira yasiyo huru na haki. Hata hivyo, msimamo wa ACT Wazalendo, akizungumza na waandishi wa habari kabla ya kufungua mkutano wa kamati kuu ya chama hicho Dar es Salaam, kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Dorothy Semu amesema wana jukumu la kusukuma ajenda kuwa na muungano wa vyama makini kuelekea uchaguzi mkuu. Anasema kuna hujuma na hila zinazotumiwa kukatisha tamaa wananchi. Hali hii inatufanya kuwa na jukumu kubwa la kusukuma ajenda ya kuwa na jukwaa la pamoja la vyama makini. Tunahitaji pia kufanya shughuli za pamoja kuimarisha umoja wetu na utakaotuletea tija yenye mabadiliko. Dorothy amesema uchaguzi unaofanyika hutawaliwa na vipigo, kukamata kamata ya wagombea na utekaji wa wananchi na wa kupiga kura wanaopiga uchaguzi usio halali. Vyombo vya dola vinaendelea kuipendelea CCM. Ninaona wananchi na wanachama wakipoteza matumaini ya mwenendo wa uchaguzi wetu. Pamoja na hayo yote, ni muhimu kukumbushana, uchaguzi ni kama vita. Vita ina majina yake. Kuna wakati wa faraja, ushindi, na kuna wakati wa kuvunjika ari. Jemedari mzuri katika vita ni kutambua hali halisi katika vita na kuchukua hatua zaidi. Jemedari hapaswi kukata tamaa. Kwa mujibu wa chama cha wananchi CUF ikitaamua badala yake kuhusu kushirikiana na vyama vingine baada ya kutathmini faida na hasara za ushirikiano huo. Mjadala huu kuhusu muungano wa vyama vya upinzani kuelekea uchaguzi mkuu utaendelea huku kila chama kikiweka wazi msimamo wake, wakati ACT Wazalendo wasisitiza ushirikiano, vyama vingine kama NLD, NCCR Mageuzi na CHADEMA vina mtazamo tofauti, jambo ambalo linaleta changamoto katika kuunda umoja wa upinzani kupitia vyama hivyo.